Watendaji wa kata kwenye ngazi shule za kata zote, hatutakueleweni kama kutakuwa na shule ambayo watoto hawali chakula mchana. Tulipokuwa kwenye kikao cha kuzindua msimu wa kilimo, bila shaka, si ndio? Tulikubaliana na mlikuwepo hapo, na tunaendelea kupita kuweka hamasa. Faida ya kula chakula cha mchana wakiwa shuleni inawezesha kwanza watoto kutengeneza umoja na mshikamano. Tunaanza jamii yenye nini tunaita ile social, yani social community inaanzia pale shuleni. Social life, ushirikiano, mshikamano unaonekana. Lakini kama wazazi hawataona namna ama akipo mtoto hakuna kwamba wasile shuleni, manake wewe unataka ututengeneze kuanza kutenganisha, kutuvunjia umoja. Kwa hiyo chakula cha mchana kinawafanya watoto wawe na umoja, lakini kinatusaidia kuwatengenezea lishe na kuondoa udumavu. Kwa hiyo watendaji wa kata tutapita, na tukifika kwenye kila kata, cha kwanza tupate taarifa ya namna gani mnafanya kwa ili watoto wapate chakula cha mchana. Sisi tuna chakula cha kutosha, mahindi ya kutosha, maharage tunayo, mara nyingine hata ndizi zipo kama Mwese kule. Lakini pia tumehimiza kila shule ipande miche na miti ya matunda.
Tumejiwekea mikakati kama sita hivi, na mkakati wa kwanza tumekusudia kutoa elimu kwa kamati pamoja na bodi za shule ili ziweze kujua umuhimu wa utoaji wa chakula shuleni na tendo zima la ufundishaji na ujifunzaji, yaani namna ambavyo utoaji wa chakula kinaweza kuathiri ufundishaji na ujifunzaji. Lakini swala la pili, mkakati wa pili ambao tumeweka ili kufanikisha utoaji wa chakula shuleni, tumezielekeza serikali za vijiji kutunga sheria ndogo ndogo ambazo zitawabana wazazi wenye wanafunzi katika shule hizo kuweza kutoa chakula au kutoa ushirikiano katika utoaji wa chakula ili watoto wao waweze kuhudhuria masomo vizuri. Mkakati wa tatu ambao tumeweka, tunakusudia kuhakikisha kwamba tunazihamasisha shule kuwa na bustani za mboga mboga na kuanzisha mashamba ya chakula katika msimu huu wa kilimo. Kwa hiyo imetolewa maelekezo katika shule ili kila shule angalau iwe na shamba ambalo watoto watalima na watajifunza kama somo la EK, ili mwisho wa siku watakapoimbua yale mazao yatatumika kama chakula pale pale shuleni. Mkakati wa nne, tunategemea kuhamasisha upandaji wa miti ya matunda mashuleni na maeneo mengine jirani. Miti ya matunda kama vile mipapai, miembe, migomba na maparachichi. Na hapa tunategemea kushirikiana na baadhi ya wadau ili kuweza kupata miche au kuweka vitalu kwa ajili ya kuweza kuwa na miti hii ya matunda. Mkakati wa tano ambao tumeweka ili kuhakikishia tunapata chakula cha kutosha mashuleni, tunategemea kuendelea kuongea. Tushaanza mazungumzo na baadhi ya wadau, lakini tunategemea kuendelea kuongea na wadau kadha wa kadha ili waendelee kuzipatia shule zetu chakula. Na mfano mzuri ni baadhi ya shule zilizopo katika kata ya Mwese na Katuma ambazo wao tayari wanatoa chakula kwa kupitia mradi wetu wa hewa ya ukaa. Kwa tutamani na maeneo mengine kuwepo na uhakika kama katika kata hizo mbili. Na mkakati wa sita na wa mwisho, tutaendelea kuhamasisha wazazi, maana tumekuwa tukiwahamasisha mara kadhaa. Kwa hiyo tunategemea tutaendelea kuhamasisha wazazi kuhakikisha kwamba wanatoa chakula kwa watoto wao wanaoishi katika mabweni au hosteli, hasa kwa yale madarasa ya mitihani.
Wanafunzi tutawahimiza walime kwa kiwango cha kufahamu tu, angalau hata kule kushika jembe ikiwa ni sehemu ya masomo yake. Lakini wazazi, serikali ya kijiji tusaidie kuelimishana kwamba kulima shamba la shule kama kijiji, mikakati ikiwepo pale kijijini, lengo ni watoto wapate chakula cha kutosha shuleni. Isiyo kakuta unamuona mtoto analima pale hata kama ni bustani, alafu tunaanza kurusha kwenye vyombo visivyohusika kwamba wanafunzi wanalimishwa. Kuna kulima kwa mara mbili, kufahamu mtaala wake kwamba unamtaka fahamu kulima, lakini sio kule kulima kwa kushinda juani pale, hapana.
Lakini hilo la kuelimishana wazazi, tukienda kulima kwenye mashamba ya shule kama wazazi au jamii husika, sio dhambi.